Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Nassor Ahmed Mazrui amesema kutokana na visiwa vya Zanzibar kupokea watalii kutoka nchi tofauti, ipo haja kwa wananchi hao kupatiwa chanjo ya korona ili kuweza kujikinga na maradhi hayo kwa kuwanusuru wananchi wa visiwa hivyo na maradhi ya mlipuko. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya mazungumzo na mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kutoka Dar es Salaam, Dr. Tigest Ketsela Mengestu, wakati alipofanya ziara yake katika wizara hiyo.
Katika mazungumzo tumezungumza mambo mengi sana. Kwanza tumezungumza habari ya mashirikiano baina yetu, baina ya WHO na Zanzibar, na wao wametuhakikishia kwamba wao ni partners, lakini ule ni watu ambao sisi ndio tumewaajiri wao. Kwa hivyo tuwe nao upate kutushughulikia. Tumezungumza habari ya chanjo ambayo kwamba ni muhimu chanjo ipatikane hivi sasa kwa mujibu wa taratibu zetu, kama alivyosema Rais kwamba angependa zaidi watu wote wanakwenda Maka wafanye chanjo, lakini vile vile chanjo kwa wananchi wetu. Chanjo tuanze kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya, wafanyakazi wa airport ambao wanashuka na wageni, wafanyakazi wa mahoteli, lakini vile vile wazee wenye umri wa miaka 60 na kwenda mbele kama hivi mimi. Tupate chanjo mapema kwa sababu maradhi haya yakija kwanza yanawaathiri watu wenye umri mpevu. Lakini azma yetu ni kuwachanja Wazanzibari wote wanaofikia umri wa kuchanjwa ili Zanzibar yetu iwe safe. Kwa sababu sisi kama unavyojua tuna kitu muhimu sana ni kwamba tuna swala la utalii Zanzibar. Tuna watalii kutoka nchi za nje, kutoka Arabuni, watalii kutoka Ulaya, tuna watalii kutoka Tanzania bara, tuna watu kutoka Kenya, East Africa. Kwa wote hawa wanapokuja Zanzibar hapa ni mchanganyiko mkubwa sana, watu mbalimbali. Kwa hivyo tumo katika hatari ya maambukizi ya maradhi mengi sana, lakini kwa sasa hivi maradhi haya. Kwa hivyo tukichanja watu wote wakawa wamechanjwa, itakuwa tunaweza kujihifadhi na maradhi haya kwa uhuru zaidi.
Aidha, Mazrui amesema ni imani ya serikali kuwa chanjo hiyo itafanya Zanzibar kuwa salama, hali itakayopelekea kukuza uchumi wa Zanzibar.
Tumezungumza habari ya chanjo ambayo kwamba ni muhimu chanjo ipatikane hivi sasa kwa mujibu wa taratibu zetu, kama alivyosema Rais kwamba angependa zaidi watu wote wanakwenda Maka wafanye chanjo, lakini vile vile chanjo kwa wananchi wetu. Chanjo tuanze kwa wafanyakazi wa Wizara ya Afya, wafanyakazi wa airport ambao wanashuka na wageni, wafanyakazi wa mahoteli, lakini vile vile wazee wenye umri wa miaka 60 na kwenda mbele kama hivi mimi. Tupate chanjo mapema kwa sababu maradhi haya yakija kwanza yanawaathiri watu wenye umri mpevu. Sisi tunaamini kwamba chanjo hizi zitatusaidia sana kuweka Zanzibar tuwe safe na tuwe katika hali nzuri, na vile vile kuweka hali ya kiuchumi nzuri. Yaani uchumi wetu utazidi kuwa mzuri ikiwa watu wetu watakuwa na afya. Hivyo kuchanja ni muhimu kwa Wazanzibari wote.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Omar Dadi Shajak amewataka wananchi kuendelea kuchukua hatua za kukabiliana na ugonjwa huo wa korona.
Kwanza ni kuvaa barakoa. Hili ni jambo moja la msingi. Kwa hivyo bado tuwaombe watu wetu waendelee kuvaa barakoa kwa sababu ya kujikinga na maambukizi. Lakini pili, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni ili sasa tuweze kuendelea kujikinga. Na wale ambao wako katika mazingira ambayo hakuna maji na sabuni kwa haraka, kuna sanitizer. Kwa hiyo waende kwenye sanitizer ili kuendelea kujisafisha. Chingine ni kujaribu kukaa mbali, social distance, ili kila mmoja kidogo, kwa mujibu wa wataalamu nasema kwamba ukijitenga hivi basi ni miongoni mwa sehemu moja unajiepusha. Sasa mambo mengine bila shaka ni ya kawaida, kuzoea tu sasa kukamata kamata kila mtu hichi. Sasa kama hakuna ulazima, basi sio kila kitu unachokuta ukamate. Pamoja na kwamba utakuwa umeshajisanitize mikono, umeshatia vitakasa, umenawa, lakini si lazima kila mahali ambapo si lazima kukamata iwe kila mara unakamata.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.